Lenza.
Mm.
Sasa huyu anaitwa Mike. Huyu ndio boss wetu huko kwa site huko.
Eh. Oh, na ni mdogo yawa.
Ni mdogo, watu wanapata pesa mapema.
Hey,
Najua ni watu walianza na mine, gold mining Migori.
inaitwa Awilo Rieko. Aki alipata nini mapema.
Hata hiyo nyumba ni yango yake alimwachia akienda US.
Eh.
Sasa yeye ndiye anasimamia.
Oh, akainherit.
Akainherit. So najua niaminingi, nilimwambia bibi yangu siku hizi kuna vile amechoka.
Eh, amejua.
Leo nimekuja aone.
Yaani wewe unaenda kunitangaza kwa site.
Lazima waone one on one ndio wajue eneo Odiero alifanya kazi.
Eh.
Unanipata mkubwa? Sasa huyu ndio wife. Nikionanga nimeleta shida juu ya pesa, unaona kwa nini? Tuko na
Na Mike anatoka wapi? Mike kwenyu ni wapi?
Mi ni wa Migori.
Migori. Hawa ni watu walichimba gold.
Oh, Wagole.
Hawa ni watu wazazi wao wamechimba gold kama wamewabeba kwa mgongo. Sasa hiyo pesa iko kwa damu.
Owada.
Mchimbaji gold.
Ah, nimefurahi umekuja kutuona leo.
Hey. Sasa Mike,
Mimi nimefurahia. At least nimeona situation venye.
Hata yeye bibi yake alizaanga ile mwaka ingine. Ni mdosi, walienda akapeleka tu huko Nairobi hospital.
Oh, last year. Eh,
Sasa mi pia nikasema acha pia mi kuje uone. Unajua mdosi akiona situation yako hata ukiitiza pesa.
yeah.
Unapata ndugu yangu. Sasa huyu ndio wife anaitwa Lensa Nyasuba.
Yeah, okay.
Yeye ndio tunajaribu naye maisha hii. Hii affordable housing hapa Nairobi.
Nimefurahia kuwaona. Mi pia nataka juu ya shughuli, nataka tu niwaache kidogo, tuonane siku ingine.
Na haraka aje. Oh, but na umetoka haraka aje ndugu yangu.
Eh, shughuli naye ni mingi Owada.
Shughuli ndio mingi.
Ni mingi kweli. Sasa ni hivyo tu vile unaona maisha ni kama haya. Hata ukienda but unaona yenyewe unaenda aje, unaona.
Nasi ungenunua hata soda Mike akunywe yao mgeni.
Sasa Mike akunywe, so, Mike si uko na haraka.
Niko na haraka kidogo.
Mike hata hao wadosi hawakulangi kwa watu.
Oh.
Hawakulangi kabisa. Kama kwao ndio wanaonja tu chakula hivi ndi na wameacha. Sasa kwa watu.
Eh, by the way.
Sasa ni hivyo ndugu yangu, sasa wewe ndio unaweza ona.
Sasa mi ningeomba tu niwaache,
Ah, tumeshukuru. Mi nimeshukuru sana.
tuonane siku ingine.
Aki ni mdogo na kukua mkubwa.
Mike, kwani ndugu yangu, hebu kaa chini kidogo ndugu yangu, hata kama wewe ni boss, najua uko kwangu.
Hey,
Nikuulize the big question. Umekuja umepata mtu bibi yake ako hivi na wewe ni mkubwa wangu bwana. Umekuja bila shopping. Tena unasimama tu unaenda ati unaenda.
Na sasa si wewe uliniambia nikuje nione situation. Nishaona situation venye inakaa.
Ukikuja kutembelea mtu na unajua bibi yake ako hivi bwana, unakuja mikono mtupu na hata simu husiki hata kuuliza namba. Kwani ni madharau gani hii?
Si namba yako niko nayo.
Hiyo ndio michezo mimi sipendangi bwana.
Mi nishaona situation, labda sasa nikienda huko
si atafanya maybe huko mbele.
Atafanya aje mtu amekuja kutembelea, mimi ni mfanyikazi wake na anakuja mkono mtupu? Hata shopping ya maziwa na unaenda saa hii na hata hujanilipa ya last month.
Kubebana ndo ilikuwa nini, ilikuwa shida.
Hakuna kubebana, si utumie hata mtu wa M-Pesa. Kwani M-Pesa haifanyi?
Basi si ndio hiyo tu nishamaliza eti acha niende juu ya shughuli.
Bwana mimi hiyo falasi ya kutembea mtu bila kitu na unajua mtu ako situation ya mtu mimi sipendangi. Hatuko sawa hapa. Ulikuja kunitembelea najua leo ndio hata bibi yangu atakula nyama. Na unasimama tu. Mi hizo ndio kazi, ndio maana naachanga kazi zingine. Mimi akani resign bwana kwa hiyo job yako.
Sasa mbona ugombane?
Hiyo ni heshima ndogo kabisa. Si ati kugombana, hata kama ni kazi yako kaa nayo bwana.
Si ashaona situation sasa atajua.
Kwani ulikuwa kuona kwa macho, kwa maana macho?
Si uliniambia nikuje nione situation. Mi tayari nishaona situation.
Sasa ni the moment nilikwambia situation unafaa utumie medulla, situation ni situation gani?
Kuna action zingine hazikuji immediately.
Eh.
Sasa immediately aje na unaona na hata ya last week hujanilipa, si uwajibu.
Na safari pia bado.
Kama mimi ndio sio mdosi nikikuja kukutembelea siwezi toka hivyo. Unakuja hata na shopping kidogo bwana. Mimi sasa hii mtu anakuja kwa hii nyumba na hii situation bila kitu. Sitaki bwana. Mimi sitaki hiyo wageni wenye wanakuja bila kitu.
Wewe utaniruhusu tu niende, alafu tutaongea kwa simu.
Sasa hii hata landlord caretaker ataona hapa mdosi wake alikuja hapo, atakuja kuniitiza kitu hapa.
Ulikuwa unatembea mtu bila kitu. Swali.
Wacha aende.
Hata ungebeba uhuru bag tu bure tu, useme umepata duka imefungwa.
Huyu ni mwanaume hata
Caretaker akikuja wewe utampea namba yangu, nataka nimlipe 5 months.
Unanilipia 5 months aje? Unanilipia 5,000. Useme unipatie hiyo pesa nikuja nijilipie.
Kwani hutaki kulipa rent pia?
Kwani unataka kuchukua my birthright? Na mimi ndio nimeoa kwa hii nyumba. Sipendi hiyo michezo bwana. Bwana, huwezi kuja kwa mtu, hata wewe lenser huwezi kuenda kwa mtu na unajua situation ya bibi yake hapo.
huyu hakuwa amejua situation yawa.
Nilishamwambia nani ajui, na mimi natangazanga nini mazao yangu. Si mimi natangazanga my profit. Eh.
Sasa wewe itabidi tu umesubiri nikitoka shughuli
Wewe umekuja hapa ni kama umekuja kutucheka. Unakuja bila hata shopping bwana.
nita
Unakuja aje bila shopping na wewe ni boss?
basi tuende kwa duka urudi na shopping basi.
Eh,
Hiyo ni mchezo mbaya bwana. Hata heri afadhali hiyo.
Ama tuende na lenser.
Unaenda na yeye wapi?
Si, hapa kwa duka tu arudi na shopping.
Usitembee kwa mtu kama mtu ako na situation kama hii na unakuja bure bwana, ati wewe ni boss. Hata bibi yangu sahii anajua boss wangu, kwani ni boss gani tunafanya wapi?
Acha tuende na yeye arudi na shopping.
Wewe haezi enda na wewe, uende na yeye na amechoka.
Si wacha tuende na yeye. Acha tu tuende na yeye.
Tumtumie pesa kama unamtumia.
Ah, tunaenda na yeye arudi na shopping.
Bibi yangu sahii atembei bwana. Heshima ndogo, heshima ndogo. Hii ni nyumba ya mabati, jirani anajua tu boss wake amekuja mkono mtupu.
Basi acha nimwekee.
Mweke bwana.
ya watu
Kwangu watu watembee hivyo, hata kwako mimi siwezi tembea hivyo. Bure tu ati umekuja tu ati mimi naenda, mimi naenda. Na wewe pia unasema nimenunulia soda. Nanunua na nini? Na mdomo.
Sawa, nimemwekea.
Unajua mtu kutoa ni roho, kama mtu anajisikia kutoa.
Nimemwekea. Basi iko sawa.
Hata kama ni roho iko sawa ndugu yangu. Hapo ndio sasa watu wanajua wewe ni boss wangu, unanipata?
Yeah.
You do the do before the do does.
Ni venye nilikuwa na shughuli sasa ndo maana imekuwa hivyo.
Inakuwa hivyo.